Mema sana. Rafiki yangu ambaye umekuwa ukituinua na kuhubiri kwa njia ya nyimbo, Bwana akubariki na akutendee mema na aendelee kukuinua. Kabla sijawa Mwadventista Msabato nilikuwa mwimbaji wa hip hop na R&B, lakini nimeshangaa nilivyokuwa Mwadventista Msabato, sijui nahubiri zaidi, ndio maana nimeshindwa kuimba, lakini basi ninatamani na mimi kuimba, ila wewe unaimba zaidi, na Bwana aendelee kukuinua katika kipawa hicho kikubwa alichokupatia. Na sikupungukie kabisa katika maisha yako. Tumetolewa mbali sana na Bwana, na mara nyingi huwa narudia kusema kwamba ukijikuta umemfahamu Bwana katika maisha yako usimwache, maana hataipata kabisa. Na kwa hiyo niwatie moyo watu mtakaonitazama na watu mlio hapa, shikilia imani, usiiache. Yatakuja mengi, yatakuja majaribu, zitakuja shida, baki ndani ya kanisa. Humu ndipo kuna uokovu na uponyaji. Na uzuri kanisa ni hospitali, usijali lolote. Na leo uzuri nazungumzia habari njema sana kuhusu maisha ya kuanguka. Asikudanganye mtu, haijalishi una nini katika maisha yako ya Ukristo, una cheo gani, usipokuwa makini kuna wakati unaweza ukaanguka. Lakini habari mbaya sio kuanguka, habari mbaya ni kubaki chini ukianguka. Ukiangalia Mwanzo hadi Ufunuo utagundua kwamba hata nilianza na somo la kuhusu Adamu, mzazi wetu wa kwanza, aliwahi kuanguka. Na kwa hiyo kuanguka sio habari inayotisha, ila kubaki umelala chini ulipoangukia ndiyo habari inayotisha. Na kwa hiyo niwatie moyo kwamba Bwana anawapenda na Bwana anataka muelewe kwamba atafanya kila kinachowezekana ili awaokoe na aniokoe na mimi pia. Na somo la leo linasema na kuhakikishia bado kuna jema Bwana anaona kwako. Unajua kuna wakati ukiomba ushauri kwa watu au ukiwaulizia watu kuhusu wewe au watu wakiwauliza watu kuhusu wewe, kuna wakati hawaoni jema lolote kwako na wanaweza wakaongea mabaya tu. Mtu mmoja akasema, watu wana mambo mengi mazuri kuongea kuhusu wewe, lakini wanasubiri ufe kwanza. Hawawezi kuyaona ukiwa hai. Na unajua kwenye kifo ndio maeneo ambayo watu wengi wanaweza wakajaribu kuongea kana kwamba huyu aliyelala kwenye jeneza hakuwahi kukosea, lakini alipokuwa hai hawakuwahi kuona jema lolote katika maisha yake. Mzee wa kanisa na mnaowahi, kuna watu yani ukiwauliza watasema yani wale wanajiona yani kana kwamba hawana kazi ya kufanya, kila siku wanaenda tu kwenye maombi. Yani kuna watu hata mnachokifanya hiki hawaoni kama ni chema. Msikate tamaa, Bwana anaona wema mnaoufanya, anauona. Hata kama watu wanaweza wasikupongeze, Bwana anaona juhudi yako unayoifanya katika kazi unayoifanya. Hata kama wanadamu wanaweza wakaendelea kukuangalia kwa namna ulivyokuwa kabla ya hujamfahamu Kristo, usijali, bado kuna jema Bwana anaona kwako. Mtazamo wa Mungu anavyotutazama sisi hauwezi kufanana kamwe na wanadamu, na ingekuwa ni hivyo tusingefika mbali. Tusingefika mbali kabisa. Na leo tutawekeza muda wetu mwingi kwenye kitabu cha Luka sura ya 7, na fungu letu linaloongoza somo hii ni Luka sura ya 7 na aya ya 48. Biblia inasema, kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Huenda nijitambulishe tena leo tena kwa mara nyingine, naitwa Mchungaji Kalugendo Celsius Marisiale Batalinga ya Butogo Mtumwa. Mimi ni chaplain au mchungaji mlezi wa huduma za hospitali kwa kanda ya Dar es Salaam chini ya jimbo la Mashariki Pwani mwa Tanzania au field ya Mashariki Pwani mwa Tanzania, East Coastal Tanzania Field ECF. Nina furaha kuwa pamoja nanyi asubuhi ya leo mnaonitazama na wale ambao mko hapa, nina furaha kuwa pamoja nanyi. Luka sura ya 7 na aya ya 48, Biblia inasema, kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Baada ya mambo mengi ambayo tutayaangalia wakati tutakapoingia kwa undani zaidi, tutagundua kwamba mwanamke anayezungumziwa hapa ni mwanamke ambaye dhambi zake zilikuwa zinajulikana. Jumatatu tuliangalia dhambi ambazo wewe na Mungu mnazijua.
Leo tunaangalia ambazo Magomeni yote mzee Maduhu wanajua uliwahi kukosea kitu fulani. Leo tunaangalia dhambi ambayo kila mmoja anakujua kwamba uliwahi kuifanya. Huenda hata ulijifungua kabla hujaolewa, na wewe leo ni mke wa mzee wa kanisa, lakini bado akikuangalia watu wanaangalia mwanamke ambaye alizaa kabla hajaolewa, mwanaume ambaye alizaa kabla hajaolewa, mwanaume ambaye alifungwa baada ya kuwa amekamatwa na madawa ya kulevya, mwanamke ambaye huenda alifanya dhambi fulani na watu wakaijua. Na hapo kuna utata mkubwa. Bora hata za siri unaweza tukajificha ficha na tukadhani na tukawa na amani, lakini vipi za wazi zikifahamika sasa? Na kuna wakati mwingine hazifahamiki hapa, lakini mke wako anaijua, mme wako anaijua, baba anaijua, mama anaijua. Ni wazi kuna wanadamu kadhaa wanafahamu maisha yako. Na hapa ndipo kuna hoja kubwa siku ya leo ambayo nataka tuiangalie. Nikiwa mchungaji katika mtaa fulani, yuko kijana mmoja ambaye alikuwa ameonywa mara kadhaa kuhusiana na kujihusisha na wake za watu, na mara zote alikuwa anakataa kwamba mimi sijawahi, mimi kabisa sina uhusiano wowote na wake za watu. Nataka niwakumbushe tu ndugu zangu mnaonitazama hapa na mnaotazama live na baadaye, kati ya watu ambao ni wa kuwaheshimu sana ni wake za watu au waume za watu. Bwana asifiwe. Yaani wewe ukishajua mke huyu ni mke wa mtu au huyu ni mume wa mtu, jiweke mbali sana. Waswahili wakasema mke wa mtu ni sumu. Ni muhimu sana uzingatie hilo, kwa sababu wewe kama unataka tafuta wa kwako, njoo tukuozeshe, uwe naye huyo. Kaa mbali na wake za watu, maana yamewakuta mengi, na kuna saa Mungu ananyamaza. Maana kwa kweli hata Daudi mateso makubwa aliyoyapata aliyapata baada ya kuhangaika na mke wa mtu, mke wa Uria. Si mnafahamu wasoma Biblia? Kaa mbali nao, yaani ili uwe na amani kwenye maisha haya. Ukishajua mtu fulani ameoa na kuolewa, wewe jitahidi hata mazoea siwe makubwa sana. Jitahidi tu uheshimu hilo. Naomba niendelee na kisa changu. Yule kijana akawa anakataa kwamba bwana, mimi na wake za watu hatuna uhusiano. Lakini unajua lisemalo lipo, ni muhimu sana kuzingatia watu wanachokisema wakati fulani, kwa sababu wanakufahamu. Na kwa hiyo yule kijana akaendelea kukataa kwamba mimi sina mahusiano yoyote na wake za watu. Lakini watu wanasema, lakini mbona inaonekana kama unasogea sogea, mbona kama una mazoea zoea na wake za watu. Yule bwana akakataa. Mwisho wa kisa ni mzuri zaidi kuliko mwanzo ambao hauvutii sana. Siku moja nikapigiwa simu nikiwa katika lile eneo kubwa kabisa, yani ni kama wilayani tuseme, yani ni senta ya wilaya fulani, kwamba mshiriki wako fulani anakaribia kuuawa. Sasa kwa sababu ya maisha yake ambayo aliamua kuyachagua ya wakati huo yenye dhambi, na watu wakaanza kuzifahamu, ilionekana kumbe alikuwa hamendei mendei tu wake wa kanisani, wake wa watu wa kanisani, alikuwa anamendea pia na wasio wa Adventista wa Sabato. Na kwa hiyo dhambi ikikutafuna zaidi, kuna saa unakosa uoga. Akaenda karibia saa 4 saa 5 kufanya zinaa na mke wa mtu nyumbani kwake. Kumbe yule bwana alikuwa anamfuatilia kwa muda mrefu, sio msabato. Akategesha mtego. Yule kijana Mwadventista alipoingia ndani ya ile nyumba, bwana akaja na grupu la watu wengi zaidi ya 10 na mapanga na moto na mafuta ya petroli, wanataka kuua na kuchoma moto mtu. Na mimi napigiwa simu, pastor, mshiriki wako anakaribia kuuawa, nyumba imezingirwa, wako tayari kuua. Maana ni kweli wamemkamata kwenye tukio, sio kuhadithiwa tena hii. Anyway, Mungu anatuhurumia sana. Bwana asifiwe. Mungu akaruhusu jeshi la polisi liingilie kati kabla hajauawa. Wakampeleka akafungwa, wakampeleka sio wanaitwa mahabusu. Bado sijaonja sana huko, huenda kwa ajili ya Yesu. Kama Yesu atachelewa kuna siku nitaonja mahabusu kwa ajili yake. Na nilimwambia Bwana, kama utaturuhusu niingie mahabusu, ruhusu niingie kwa sababu ya utumishi. Uniokoe kabisa, isiyo kwa sababu nyingine yoyote. Basi yule bwana akaingizwa mahabusu. Baada ya muda nadhani alipewa dhamana, akaruhusiwa. Habari njema ni kwamba ilikuwa ni kama Jumatatu au Jumanne, yule bwana Sabato alikuja kanisani. Alikuja wilaya nzima, yani kama ni Magomeni yote, Magomeni Mwembe Chai, Magomeni Mapipa, Magomeni ipi, wanafahamu fulani alifumaniwa akakaribia kuuawa. Lakini Sabato hakuona aibu, alikuja kanisani na kila mmoja alikuwa anajua dhambi yake.
Ninapenda sana yule kijana. Baada ya muda, ni kweli vikao vikakaa sawa, ni kweli ushirika ukaondolewa, maana ushahidi ni wa wazi, ni kweli, lakini hakuwahi kuacha kuja kanisani, na watu wote walikuwa wanajua dhambi aliyofanya. Marafiki zangu wapendwa, nataka tu niwaambie kilichonivutia zaidi ni kwamba baada ya muda fulani, siku moja nikiwa nahubiri katika sabato ya kuwatia moyo watu warudi nyumbani tena, wafanye maamuzi ya kumfuata Yesu tena, nataka tu niwaambie, baada ya tukio lile Bwana akamnusuru mtoto wake. Ni kweli wanadamu kuna saa wanatamani uangamizwe baada ya dhambi, lakini bado Bwana ana njia za kukuokoa, maana bado anataka uokolewe. Sikiliza, baada ya hali ile, yule kijana hakusemwa tena na zile habari. Namshukuru Mungu maana alimwambia rafiki yangu, usicheze na nafasi tena. Mungu alimwambia kabisa, don't play with the wives of others, usicheze na wake za watu. Na alikuwa hajaoa. Moja kati ya mambo ambayo nilimshauri baada ya kuwa tunazungumza naye ili tumsaidie kwa taratibu za kanisa, nilimwambia umri wako unatosha kuoa, tafuta mchumba uoe ili haya mambo yaishe. Bwana asifiwe. Yule kijana nikiwa nahubiri hubiri la kurudi nyumbani, akapita mbele akiwa analia machozi. Siwezi kusahau ile tukio, na akajikabidhi kwa Bwana upya. Na kwa sababu tuliona maisha yake, na kwa sababu tuliona namna ambavyo hakuwahi kuacha kuja kanisani baada ya kukosea, na watu wote wanajua, sio tu kanisa, jamii yote ilikuwa inajua. Baadaye akabatizwa, baadaye akachumbia, baadaye akaoa. Leo ni baba mwenye familia na watoto kadhaa, mwenye imani ambaye bado anahudhuria kanisani. Ninampenda Yesu kwa sababu hauna haja ya kuona aibu ukikosea. Achana na watu, njoo kwa Yesu, hana shida. Sasa hebu tuende tusome kitabu cha Luka sura ya 7, tuanzie aya 37. Tumwangalie mdhambi mwingine ambaye dhambi zake zilikuwa zinajulikana, alafu tuelekee katika mambo kadhaa ambayo natamani tuondoke nayo siku ya leo. Luka sura ya 7 aya 37 hadi 50, nitasoma kama ilivyoandikwa. Natazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. 39. Basi yule Farisayo, kumbuka nasoma Luka sura ya 7, niko na 39. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. 40. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amuya dinari 500 na wapili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. 44. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamwona mwanamke huyu? Wamwona mdhambi huyu? Unamwona Kalugendo? Unamwona Maduhu? Unamwona huyu binti ambaye anaimba nyimbo? Yesu akamgeukia yule mwanamke afa akamwambia, Simoni, unamuona? Unaliona hili jembe langu? Rafiki yangu, nakuhakikishia kwamba bado kuna jema Bwana anaona kwako, hata kama watu hawalioni, hata kama watu wakikuangalia wanaona dhambi zako zinazojulikana, hata kama wakikuona wanaona udhaifu wako ulionao, hata kama wakikuona wanaona mtu kama ambaye hafaifai sana kusali hivi, lakini bado Yesu kuna jema anaona kwako. Usikate tamaa. Sikiliza, niliingia nyumbani kwako hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipaka na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake.
Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ai! Yesu bado kuna jambo analiona. Wala Yesu hakuhangaika. Kwanza wewe mwanamke ni mbaya, kwanza imekuwa kwaje unaingia huma? Yesu aliona mema aliyotendewa. Kuna kitu ambacho unafanya hata kama watu hawakioni, lakini Yesu anakiona. Hata kama watu huwa hawa appreciate, hawaoni umuhimu wa huduma yako, fundi mitambo na marafiki zangu mlio nyuma ya kamera, Yesu anaona hiyo huduma. Yaani sikilizeni, Yesu bado kuna jambo anaona ndani yako. Hata kama umeanguka bado kuna jambo analiona. Usiwe na wasiwasi na watu wanavyotazama. Yesu hatazami hivyo. Kuna watu Yesu angetuangalia kwa maisha yetu ya zamani, tusingefaa kwa lolote. Tusingefaa. Unajua, mimi baada ya kubatizwa, wakati napotaka kuingia ndani kidogo kwenye kisa hiki, nilivyobatizwa kwa Mwadventista Msabato, mara nyingi Mzee Maduhu, nilipokuwa nakaa na watu, sijui basi ni karama ya uongozi au talanta, kabla sijawa Mwadventista Msabato, mara nyingi nilikuwa nakuwa kama kiongozi wao. Yaani automatically tu najikuta mimi ni kiongozi wao. Na kwa hiyo kama lilikuwa ni grupu la kwenda kusaka mambo fulani fulani ambayo huenda sitayasema katika dunia huko, sijaguswa kuyasema katika dunia, mambo ya dunia tu mabaya mabaya, mimi ndo nilikuwa leader. Kama ni kwenda kutafuta aina fulani ya starehe, labda kwenda disco, mimi ndo natafuta kiwanja kizuri. Vijana wanaelewa sana haya kuliko hata wazee. Nenda Maduhu haelewi viwanja. Sijajua Maduhu ametokea wapi, historia yake ya kumfahamu Yesu. Lakini kama kuna kiwanja kizuri, mimi kwa hiyo ndo nakitafuta na plani mambo yote. Yaani natoa tu mfano, yani mfano, huo ni mfano katika mengi. Kwa hiyo mimi kiongozi nikabatizwa. Maana hata hapo nilipokuwa Kibaha Advance tayari nilikuwa nimeshakuwa kiongozi wa wanaofanana na mimi katika tabia. Maana mnajikuta mnachambuka, wanaopenda hivi wanakuwa na kakundi kao, wanaopenda hivi wanakuwa na kakundi kao. Kwa hiyo kiongozi akabatizwa Mzee Maduhu, kiongozi wa wenye dhambi. Yaani ukiwatafuta labda kwa mfano tutoe mfano wanaotoroka, yani mfano sasa wanaotoroka shule, kiongozi wao sasa amebatizwa na ndio mimi sasa. Sasa wale jamaa wakabaki hawana wa kuwaongoza kwenye mambo mabaya. Nataka tu nikwambie, kwa sababu ya hilo tu Mzee Maduhu, kuna watu ambao walibatizwa wakasema kama Bwana amemchukua kiongozi, yani huyu Mungu wa Waadventista wa Sabato ambaye amembadilisha Kalugendo, huyu ni Mungu wa kweli. Yani inawezekanaje kiongozi wa genge letu ambaye anachora michoro yote, ambaye ndo anapanga namna ya kufanya kila kitu, ambaye ndo mtaalam, kama ni viwanja anavijua, kama ni aina mbalimbali za mambo fulani fulani anayajua, kama Mungu amemchukua huyu jamaa, na mimi nabatizwa na kwamba Msabato. Yaani kuna watu hilo tu liliwafanya wakabatizwa. Yaani hawakutaka kujua si Sabato ni lini, si nini. Yaani sikilizeni niwaambie, rafiki yangu, kama Bwana angeangalia mambo yetu ya zamani, nisingefaa kuhudumu hapa Magomeni. Ni kwa sababu tu Yesu ananiangalia kama huyu mwanamke anasema, Kalugendo nimekuosha, nenda ukamwambia Magomeni kwamba mimi huwa naona mema ndani ya mtu. Yesu aliona naweza kuambia watu habari zake, ndiyo maana amenifanya nifae kwa ajili ya utumishi wake. Hata kama watu waliniona kama mtu asiyefaa, lakini Yesu aliniangalia akasema, Kalugendo umesamehewa. Na kuna mambo aliyaona kwamba ndani yangu yanamfaa kwa ajili ya utumishi. Kwa hiyo Yesu kuna kitu alikiona kwangu na alinipokea. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo marafiki zangu wapendwa, mwandishi wa maeneo haya mnafahamu anaitwa Luka, alikuwa ni daktari na alikuwa ni mwandishi mzuri, mchambuzi, alikuwa ni mmoja kati ya waandishi wasomi wa wakati ule.
Lakini alikuwa ni mtu wa karibu sana na Paulo. Lakini habari njema ni kwamba Luka alikuwa ni kama mimi mataifa. Unajua mataifa ni watu ambao hawakuzaliwa kwenye ukoo wa Kiadventista hivi, msabato wa kwanza kwenye ukoo mzima. Na mimi ni kama Luka hivi. Nilijakuliwa tu huko. Lakini inaaminika kitabu kiliandikwa kabla ya kuanguka kwa Yerusalemu mwaka 63, 60 mpaka 63 baada ya Kristo AD. Wanathiolojia na hata kwenye kitabu cha Desire of Ages wanathibitisha au wanaamini kwamba mwanamke anayezungumzwa hapa ni Mariam Magdalena niliyewasomea habari zake, huyu mwenye dhambi. Na kwa hiyo utafiti uliofanywa na watafiti wa mambo ya Biblia na historia wanasema huyu mwanamke anayetamkwa hapa ni Mariam Magdalena, japokuwa kwenye Biblia kwenye kitabu cha Luka amesema mwanamke mwenye dhambi, kusisitiza kwamba dhambi zake zilikuwa zinajulikana katika jamii yote. Marafiki zangu wapendwa, Biblia haisemi waziwazi kwamba alikuwa na dhambi gani, lakini watafiti wengi wanathibitisha kwamba alikuwa ni kahaba. Alikuwa ni kahaba, na unajua ukahaba unaungana na dhambi nyingine nyingi zinazofuatana na hayo mambo. Na kwa hiyo jamii yote ilikuwa inajua. Yaani alikuwa ni mwenye dhambi kiasi kwamba jina la baba yake iliondolewa akapewa jina la mji. Maana alikuwa ni aliwatani kwenye mji unaoitwa Magdala. Magdalena imetokana na jina Magdala. Magdala katika lugha ya asili inamaanisha tawa. Ni mji ambao ulikuwa ni maarufu kwa uvuvi, kwa usindikaji, kwa mwingiliano wa watu, lakini pia ni mji ambao ulikuwa unasifika kwa kutokuwa na maadili kwa sehemu kubwa ya jamii. Kwa hiyo rafiki yangu mama pale Magdalena, I mean hilo jina Magdalena, Mariam ni la kwake, Magdala ni la mji. Yaani nikasawasawa na kwamba mimi ni mdhambi mpaka naitwa Kalugendo Magomeni. Yaani Magomeni yote nimeitawala. Inanijua kwamba ukisikia umeibiwa nenda kwa Kalugendo Magomeni. Unaongezea na jina lake hapo. Kwa hiyo huyu Mariam Magdalena alikuwa ni mwenye dhambi mpaka yani jina la babake likawa omitted. Akapewa jina la mji. Maana hakuna mtu ambaye alikuwa hajui habari zake Magdala. Kila akipita unasema ukitaka kitu fulani yule pale Mariamu. Kila sehemu wanamnyoshea vidole. Maeneo yote walikuwa wanajua habari zake, na ndiyo maana ilionekana hata alipoingia ndani ya nyumba ya Farisayo, Farisayo alikuwa anajua habari zake. Na ndiyo maana akasema Yesu angekuwa anamjua huyu mwanamke asingeruhusu hata asogee hapa, maana ni mwenye dhambi. Huyu mwanamke hafai, huyu mwanamke ni mzinzi, huyu mwanamke ana dhambi fulani, huyu mwanamke haeleweki. Wewe kadhambi kako anajulikana tu Magomeni na una wasiwasi wa kuja kanisani au kwenye kanisa lako fulani. Mwamba hapa Mariam Magdalena, dhambi inajulikana mji mzima na vitongoji vinavyozunguka ule mji, lakini bado alikuja kwa Yesu kwa ujasiri wote. Hakuangalia macho ya kina wa Mafarisayo, hakuangalia macho ya jamii anasemaje. Maadamu anajua kwa Yesu kuna wokovu, kwa Yesu unapokelewa, alikuja kwa Yesu. Bado Yesu, pamoja na kwamba mwanamke ni mwenye dhambi, Yesu aliona mema ndani ya yule mwanamke. Akasema, nataka nikwambie Farisayo, wewe nilipokuja ukuniosha miguu, mwanamke ameniosha kwa machozi. Ana mema bado huyu mwanamke ambaye ninyi mnamdharau. Ninampenda Yesu kwa sababu hata kama watu wengine hawaoni juhudi zako za kumtumikia, yeye anaziona. Bwana asifiwe. Mwanamke huyu kwa kuingia mle ndani alivunja sheria ya Kiyahudi. Maana mwanamke mwenye sifa mbaya alikuwa haruhusiwi kuingia nyumbani kwa Farisayo mtakatifu. Maana Mafarisayo walikuwa ni watakatifu wa wakati huo. Alikuwa haruhusiwi kugusa miguu ya mwanaume, na wala alikuwa haruhusiwi kufungua nywele hadharani. Yesu huvunja tamaduni zote. Unapotaka kuja kwa Yesu, Yesu haangalii mambo masheria, sheria tunayoweka sisi wanadamu, anayaweka pembeni kwa ajili ya wokovu wa mtu fulani. Marafiki zangu wapendwa, Yesu Kristo ni mwenye haki, anatupatia haki yake bure tukimwamini. Maria Magdalena ni uthibitisho kwamba hata kama umeenda mbali kiasi gani, hata kama jamii yote haioni jema kwako, moja, Yesu anaona mema yako hata kama jamii haioni. Mbili, Yesu bado anakupenda na atakupokea. Napoongeaga na vijana huwa nawaambia, hata kama utakosea kiasi gani, baki humu humu, maana ndio hospitali. Wengine wako ICU, wengine wanajitahidi kuhudumia wenzao, lakini nao wana dawa kila jioni wanameza kama ARV, anatoa mfano. Yaani kila mmoja na matatizo yake. Ni vile tu hatujuani.
Ni vile tu hatujuani. Hata kwenye vikao vya kusaidia watu waliokosea, huwa nawapenda kuambia ndugu zangu ambao tumekaa kwamba tumuombe Mungu, tumuombe Yesu Kristo atupatie huruma kwa hawa tunaowasaidia, maana kuna saa ni kwamba ni kwa sababu tu yetu hayajulikani. Yaani hakuna anayeyajua, lakini kama yangejulikana huenda kulikuwa hakuna hata mtu wa kumsaidia mwenzake. Yesu atuhurumie, maana anatupenda kuliko hata ambavyo tunajipenda. Marafiki zangu wapendwa, mambo ya kuzingatia katika mambo niliyosema, mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, Wakristo wengi au waliotangulia kukutana na Yesu, wengi husahau Yesu alipowatoa na huwa hawaoni jema lolote kwa wadhambi wenzao. Wengine hata kuwaza wale watu hawastahili kumsogelea Yesu kama Farisayo Simoni, na hujiona bora. Nataka tu niwakumbushe, kama wewe una mtazamo huo, unawaangalia watu katika mabaya yao mara zote. Yaani kila unapoangalia watu unawawazia mabaya, wewe unamsaidia shetani kufanya kazi. Mungu hatazami watu kwa staili hiyo. Mungu akimtazama mtu anamwangalia kama mtu anayefaa kuokolewa, hamwangalii kama mtu asiyefaa kuokolewa. Ninakutia moyo na kukuombea Bwana akupatie mtazamo wake wa kuangalia watu katika namna ambayo inawapatia heshima kwamba na wao wanafaa. Unajua kuna watu huwa wanafanya maamuzi kwa kuangalia mabaya yaliyopita. Hata nikiwa katika maeneo fulani, tukiwa tunaongea maeneo fulani hivi, wakati mwingine tukiwa tunachagua hata viongozi, unashangaa mtu anasema Maduhu hafai kuwa hata fundi mitambo, maana Maduhu mwaka 90 mimi nilimkuta disco. Samahani mzee Maduhu, nakutolea mfano. Nilimkuta disco na msichana mzee Maduhu mwaka 1990. Na tuko 2026, kumbuka hapa. Yaani kuna watu wanafanya maamuzi kwa watu kwa sababu ya makosa yaliyopita. Yesu hana huo mtazamo. Nataka niwaombee, nataka niwaambie, nataka pia niwaambie ndugu zangu wanaonitazama. Unapowaona watu ambao bado hawajamjua Yesu, unapowaona watu waliokosea, unapowaona watu ambao dhambi zao zinajulikana, huenda Tanzania nzima, huenda kijiji chote, nataka nikwambie bado kuna jema Yesu anaona kwao. Wakitaka kuja kwa Yesu usiwazuie, waache waje kwa Yesu. Na nataka nikwambie na wewe ni mdhambi unayehitaji neema, haijalishi wewe ni nani, uko hapo kwa sababu ya neema ya Kristo. Ebu wacha kuzuia wenye dhambi kumuona Yesu, na wewe umesaidiwa tu, waache waje kwa Yesu. Unajua Simoni alisahau kwamba Yesu ameingia kwake kwa neema, akatamani kuwazuia wengine ambao wamekuja. Nataka niwatie moyo kwamba Bwana anataka tuwatazame wenye dhambi kama watu ambao Yesu anawapenda na bado kuna jema anaona kwao. Mbili, wanadamu wengi huona madhaifu zaidi kuliko mema. Huseng'enya kwa sababu ya mabaya wanayoona wenzao wanayo, hunyoosha vidole, hujilinganisha na kuona wanafaa zaidi. Lakini Yesu aonaye ndani ya moyo wa dhati huona mema hata kwa wale wanaodharauliwa. Mema yako anayaona. Wewe unayetoa sadaka ya kuja asubuhi hapa, mema yako Yesu anayaona. Wewe unayetazama sasa, mema yako Yesu anayaona, na anakuhakikishia kwamba sadaka zako ambazo wengine wanaweza wasizione, yeye anaziona, maana ni za dhati. Jambo la tatu na la mwisho, dhambi anayemlilia Kristo na kupeleka hatia zote kwake, hata kama jamii yote imemkataa, ana thamani kubwa kuliko anayejiona mwenye haki, anayeenda kwa Yesu kwa majigambo kwamba yeye anafaa. Marafiki zangu wapendwa, Yesu bado kuna jema analiona kwako. Yesu bado kuna kitu anakiona, akikiendeleza kitafanya kazi yake ya maana. Yesu bado kuna kitu mzee Maduhu anakiona hata kama wengine wanaweza wasikione.
Yesu bado kuna kitu anakiona kwa dada yangu mwimbaji. Hata kama wengine wanaweza wasielewe, lakini Yesu kuna kitu anakiona. Rafiki yangu unayetazama, huenda kuna nyakati umekosea. Ni kweli watu wanajua, jamii inajua, kanisa linajua, lakini bado Bwana anaona machozi yako, kama ya mwanamke huyu aliyeenda kumlilia. Usikate tamaa, amekusamehe dhambi zako. Songa mbele katika ukaribu wewe na yeye. Wale ambao wanaungana nami kusema, Bwana, asante kwa kunihurumia katika maisha yangu. Huenda yako mabaya ambayo hata watu wanayafahamu. Naomba unisaidie asinivunje moyo, maana hata hivyo ulishafuta hatia zote hizo. Nisaidie niendelee kukukimbilia. Nisaidie niendelee kukutafuta uso wako. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 7:48, maneno umesamehewa dhambi zako yalimaanisha msamaha wenye matokeo yanayoendelea. Dhambi zimeondolewa na hali mpya inaendelea. Kama ulikuwa na hatia yoyote au mawazo au mashaka, nataka nikwambie, kama umekuja kwa Bwana, uko huru kuendelea na maisha ndani yake, yote yamefutwa. Wanaojikabidhi upya kwa Bwana katika asubuhi ya leo na kumwambia Bwana unisaidie, wanaweza wakasimama na wakasogea mbele. Wale ambao wana maombi yao, weka ndani ya box la maombi. Wale ambao wana sadaka zao, karibu uweze kutoa sadaka zako. Wale ambao wana jambo la kumwambia Bwana nitakapokuwa nikiomba, mwambie Bwana. Kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 568 kinasema, wale watu wanaopuuzwa na kudharauliwa zaidi na wanadamu ndio ambao Kristo anatamani kuwaokoa. Bwana atubariki. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Wewe ni Mungu unayejali maisha yetu. Ninakuomba uweze kusikiza maombi haya, uweze kupokea sadaka zetu, uweze kutubariki na kutusaidia katika maisha yetu, uweze kutupokea kwa sababu sisi ni wenye dhambi tunaohitaji neema kama mwanamke yule. Hata kama jamii inafahamu makosa yetu, tupatie ujasiri na ushindi ndani yako, maana msamaha wako hutoa matokeo ya milele na kutufanya tufae kuokolewa kama mwanamke yule ambaye ulimsamehe miaka mingi iliyopita. Na leo nimesimulia kisa chake. Baba, ninakuomba kupitia katika kisa hicho ututie moyo na kututia nguvu katika Ukristo wetu. Nimeomba hayo kwa imani kwa jina la Yesu, amen.
Naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen.
Pastor Kalugendo, Bwana akubariki kwa huduma yako asubuhi ya leo. Tumefika mwisho wa ibada ya asubuhi ya leo, kiwashukuru wote ambao mmetupatia huduma asubuhi hii. Mungu apate kuwabariki sana. Lakini katikati yetu leo tumeabudu na pasta wetu wa kanisa hili la Magomeni. Mahali alipo atupungie mkono ili washiriki waweze kumtambua. Pasta, Bwana akubariki sana. Hivyo basi asubuhi ya leo tumefika mwisho. Nichukue nafasi hii kualikeni tena asubuhi ya kesho majira na nyakati kama hizi, tutakuwa hapa kwa ajili ya ibada hizi ambazo zimejaa mibaraka tele kwa kila mmoja wetu anayepata nafasi ya kuhudhuria. Mungu nawe pamoja nanyi.
Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumu la milele, lililo nitafuta, ingawa sikumpenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika